Vipiga vita vilivyo vizuri, Baba nenda, nenda Kardinali Pengo, tumebaki tukihuzunika, Baba nenda.
Mwanzilishi wa Utoto Mtakatifu,
Tutakukumbuka Baba, nenda.
Mwanzilishi wa Tegemeza Jimbo,
Tutakukumbuka Baba, nenda.
Alilotoa
Mungu katwaa,
mioyo yetu
yahuzunika.
Nenda,
Nenda kwa amani, nenda. Umevipiga vita vilivyo vizuri, Baba nenda. Nenda Kardinali Pengo, tumebaki tukihuzunika, Baba nenda.
Ulikuwa mnyenyekevu kwa watu,
Tutakukumbuka Baba, nenda.
Ulikuwa
Naitwa Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, ni mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama.
Asante sana. Ni lipi neno lako kwa marehemu baba wa Polycarp Pengo?
Hayati mzee wetu Mhashamu Baba Askofu Kardinali wetu mzee wetu Polycarp Pengo amefanyika baraka kubwa sana katika kanisa la Katoliki, lakini kwa Wakristo wote Tanzania. Amefanyika baraka katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia amefanyika baraka kubwa katika bara la Afrika. Ni miongoni mwa wachungaji na maaskofu ambao wamesimama katika zamu kubwa sana ya kimaadili, na amesimamia maadili na utu. Amefanyika baraka katika maisha yangu mimi binafsi ya kichungaji. Amekuwa mlezi wangu katika falsafa na maadili. Ni mchungaji, ni padri, ni baba askofu, ni kardinali aliyesimamia sana maadili na heshima ya utu. Kwa hiyo tutamkumbuka katika mengi, na miongoni mwa yale ambayo tunayakumbuka ni namna ambavyo alifanikiwa pia kuliunganisha taifa kwa muda wote ambao amekuwa askofu na amekuwa pia kardinali. Lakini heshima tuliyopewa kuwa na kardinali katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika ukanda wa Afrika, yeye amekuwa kardinali wa baraka kubwa sana katika ukanda wetu. Kwa hiyo tunamkumbuka katika mengi, tunaendelea kuliombea kanisa la Katoliki faraja ya Roho Mtakatifu na neema ya Mungu endelee kuwa pamoja nao. Sisi wachungaji vijana tunaendelea kujifunza, tumechota visima vya hekima na maarifa na ufahamu na uwezo na ile mamlaka ya kichungaji aliyokuwa nayo. Pengine hiyo ndio tunaendelea kuienzi, na tunaomba Mungu atusaidie kuwa hata na sehemu ya roho yake ya uchungaji. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Mwanadamu, kumbuka kuwa u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi.
Anaitwa Tumaini, tumetoka wote kanisa la KKKT na Baba Askofu Haye Ninayo.
Ndio. Alikuwa.
Poleni sana, Mungu awatie nguvu, Mungu awafariji na Mungu awatulize.
Asante. Amina.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa kwa jinsi ya kibinadamu, lakini kwa rohoni tutamwambia Mungu asante kwa miaka, umri na siku alizotupa za kukaa na Baba Askofu.
Ndio.
Na Mheshimiwa Mwadhama Kardinali Pengo amefanyika baraka kubwa sana kwa kanisa la Mungu Tanzania, kwa nchi yetu, lakini pia kwa bara zima la Afrika. Miaka yake ni miaka ya sadaka ambayo Mungu ametupa.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunasema poleni, lakini asante Mungu kwa kutupa mtu wa namna hii katika nchi yetu.
Ni kweli.
Pole sana Baba Askofu, wewe binafsi kwa msiba huu na majukumu mengi ulionayo, lakini pia.